Wewe ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu. Wewe ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu. Wewe nuru,
Wewe ni nuru ndani yangu,
angaza
angaza gizani,
gizani, oh, giza maishani mwangu.
hakuna giza maishani mwangu.
Wewe nuru, wewe
Wewe ni nuru ndani yangu,
angaza,
angaza gizani,
gizani mote nimulikiwe, hakuna giza maishani mwangu.
hakuna giza maishani mwangu.
Wewe ni nuru ndani yangu, angaza gizani, hakuna giza maishani mwangu. Wewe nuru,
Wewe ni nuru ndani yangu,
angaza,
angaza gizani,
gizani nimulikiwe,
hakuna giza maishani mwangu.
Wewe nuru,
Wewe ni nuru ndani yangu,
oh,
angaza gizani,
ninakutegemea wewe, sina mwingine,
hakuna giza maishani mwangu.
Nuru yako, oh, oh,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
iangaze, Bwana, oh, oh, nakutegemea, Nuru yako,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
iangaze, Nuru yako, nuru yako,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
iangaze, Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, nuru yako, nuru yako, nuru yako,
Nuru yako, nuru yako, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, Moyoni mwangu.
kilio changu, yeah, yatosha Bwana, moyoni mwangu, Nuru yako, nuru yako iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu, nuru yako, oh,
Nuru yako, nuru yako iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu,
iangaze,
iangaze, iangaze, iangaze moyoni mwangu, iangaze moyoni mwangu.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, tunatamani nuru yako iangaze ndani ya maisha yetu, maana nuru yako ikiangaza giza lote litakimbia ndani mwetu. Tunatamani hivyo Baba, ukatutendee kwa rehema na fadhili zako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu mpenzi, Baba yetu wa mbinguni, msaada wetu, kimbilio letu, ngao yetu, ngome imara isiyotikisika. Tumekuja mbele zako jinsi tulivyo, mfalme mwema. Tumeimimina mioyo yetu kwako kukushukuru, kukutukuza, kukuinua na kukuhimidi, kwa sababu peke yako ndiwe Mungu wetu. Hata nafsi zetu zikasema ya kwamba zimngoje Bwana peke yake, maana amekuwa nguvu zetu na ngome kwetu. Baba, tunasema fadhili zako ni za milele na milele. Unastahili wewe peke yako kupewa sifa, unastahili wewe peke yako kuinuliwa. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe, mbinguni wala duniani hatuna wa kumwabudu zaidi yako wewe, mfalme mwema. Pokea sifa za mioyo yetu mchana huu, pokea sifa na utukufu ni wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako wakati huu ambao ninakwenda shambani mwako. Naomba Baba, wanao wanatamani uingie ndani ya mioyo yao, kwa neno lako hili likawainue, likawaishe, likawavushe tena, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, sema nasi, tuko tayari kukusikiliza, tuko tayari kuisikia sauti yako mchana wa leo e Bwana. Tunaomba neno hili, mfalme wa amani, likapate kuwa taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu unalo jambo la kusema na maisha yangu, unalo jambo la kusema na watoto wako wa kike na wa kiume, unalo jambo la kusema na wale ambao wamefungua simu zao radio ya Gidion Online TV mchana huu. Sema nao, una jambo la kuwaambia huko waliko, wako nje ya mkoa wa Moshi, Kilimanjaro, wako Bwana nje ya nchi. Sema nao kupitia neno hili, katika jina la Yesu Kristo, likawafungue, likawahuishe, likawaonye, likawagharipie, maana tumeungana nao tukisema tuko tayari, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, usimpite hata mmoja ambaye ametangulia kusema anataka ufanyike nuru kwake, katika jina la Yesu Kristo. Nikienda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, ninazikamata na kuzitiisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya usingizi haina nafasi mahali hapa, roho ya kutokuelewa haina nafasi. Baba, naomba fungua masikio yetu ya ndani yakasikie sauti yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja aseme amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakupenda mchana wa leo. Yesu yuko mahali hapa, anataka akuhudumie. Fungua moyo wako, Yesu anataka kukuhudumia.
Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema na ametuahidi ya kwamba yuko mahali hapa, yuko pamoja nasi. Amina. Tutaenda kumsikiliza kwamba anataka kusema nasi sisi nini maishani mwetu mchana huu. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsikiliza Yesu? Basi fungua moyo wako. Haleluya. Tunaenda kuangalia neno la Mungu kwa kifupi mchana huu. Kichwa cha habari kinasema viko vikao vya siri vinavyofanyika ili kuharibu maisha yako. Viko vikao vya siri vinavyofanyika au wanavyovifanya ili kukuharibia maisha yako. Haijalishi wamekaa, wamekusudia kuharibu ndoa, kuharibu fahamu za watoto wako, kuharibu masomo ya watoto, kuharibu kazi yako au biashara yako, au kuharibu huduma yako Mungu aliyoiweka ndani yako. Haleluya. Tutakwenda kuangalia, lakini yuko Mungu anayeweza kusambaratisha. Kwenye kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 8:10 anasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno nalo halitasimama, kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja nasi. Haleluya. Waunde vikao, washauriane, lakini palipo na Yesu vinabatilishwa. Haleluya. Naomba tuangalie katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther mlango wa 3, kitabu cha Esther mlango wa 3 mstari ule wa 8 na wa 10. Kitabu cha Esther mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 10, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi Haman akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwa mfalme. Mstari wa 10. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Haman bin Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Haleluya. Tumesoma habari za Esther, kitabu cha Esther. Walikuwa wametoka uhamishoni, wameingia kwenye taifa lingine au kabila lingine. Wao walikuwa wamechaguliwa na Mungu, ni wacha Mungu. Haleluya. Walipokuwa wamekaa katikati ya hawa watu wa Ahasuero mfalme, wako waliokuwa wana cheo. Hamani alikuwa na cheo, alitaka kusujudiwa, aliabudu miungu ya kwao. Kwa hiyo Mordekai mjombake Esther alipokuwa anafanya kazi mlangoni mwa mfalme, Hamani alitamani asujudiwe na Mordekai. Lakini tuliposoma hapa tunaambiwa kwamba Mordekai sheria zake anasema zimefarakana na sheria za kila taifa. Haleluya. Sheria zao zilikuwa zimefarakana. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu kuwapa sheria tofauti na zile ambazo walikuwa nazo akina Haman.
Wao walikuwa hawaabudu miungu ya kigeni, walikuwa hawaabudu wanadamu, walikuwa hawamsujudii mwanadamu, walikuwa wanamsujudia Mungu pekee. Haleluya! Kwa hiyo Mordekai akakasirika, hakutaka kufuata sheria za kina Mordekai. Anataka Mordekai aende amsujudie, anapopita ampigie magoti amsujudu. Lakini Mordekai akasema hapana, sheria yangu niliyo nayo kwa Mungu wangu ni muabudu yeye peke yake, ni msujudu yeye peke yake. Haleluya! Kwa hiyo kwa ajili hiyo Hamani akakasirika. Ndipo wanaenda wanakaa vikao vya siri kabla ya mfalme kujua, kabla ya Mordekai kujua, wakakaa wakashauriana, wakasema wao ni wakina nani hata wasimsujudie Hamani? Wao ni wakina nani? Wakaunda kikao cha siri. Ndio Hamani akahamua sasa, akaenda kwa mfalme ili kwenda kumshitaki Mordekai. Mstari ule wa 9 anasema ya kwamba, kabla ya wa 6, huo huo wa 8, akasema wamekaa katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Wameshakaa vikao vya siri, wanataka kumharibia Mordekai, tena kumharibia, si kumharibia tu, wanataka wamwangamize yeye na taifa lake lote. Haleluya! Vikao vya siri vinavyokaa ili kuharibu maisha yako. Anaenda mpaka kumwambia mfalme, nitakupa talanta 10,000 mikononi mwako, ili tu kwamba mfalme ukubali kutoa pete yako, uweke saini ya kwamba lile kabila au taifa liangamizwe. Mfalme naye pasipo kujua akachukua pete akamkabidhi Hamani, nendeni mkafanye haya mambo. Lakini kama Mungu wa mbinguni aishivyo, anavyojua kutetea watu wake, hawakufanikiwa. Haleluya, haleluya. Ndivyo watu wanavyokuchukia wewe. Wako watu wanavyokuchukia wewe ambao umeokoka, sheria zako ziko tofauti na za kwao. Wao wanataka ukae vikao mtambikie, wao hawataki. Hawataki wao uache kushiriki pamoja nao. Unaposema nimeokoka, wanakuchukia. Hata miungu ya kwenu, maana kila mtu ana madhabahu yake kule kwao, kuna madhabahu. Kwa hiyo ulivyotoka kuabudu ile miungu, ukakataa kusujudia yale masale au mabogidi au miti au kwenye milima, madhabahu yaliyoko kwenye ukoo wako ukakataa kuiabudu. Wako waliokata mizimu kule kuzimu, wakakaa vikao kwa siri, wakasema hakika huyu ambaye amekataa kututambikia, amekataa mila zetu na desturi zetu, lazima tutamuua. Lakini kwa sababu Mungu amekuchagua akaweka sheria tofauti na wewe, hawatakuweza. Haleluya. Wanakuona una kitu cha tofauti kuliko wao. Hata wachawi na waganga unaharibu vitu vyao, wanakaa vikao vya siri kukupiga kila upande, lakini Mungu anasema ya kwamba kwake haiwezekani. Akisema ndio umeokoka, amesema ndio. Akisema atakupigania, amesema. Haleluya, haleluya. Lazima watu wakuchukie. Wako wanaokuchukia kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo tu. Kwa sababu umempokea Yesu ukabarikiwa. Hawafurahi unavyouza, hawafurahi unavyokuwa na amani kwenye ndoa yako, hawafurahi kuona watoto wako wanakuletea sukari. Wako wanaokaa vikao vya siri ili kuharibu fahamu zao, ili kuwafanya mateka. Lakini kwa sababu Baba ameweka sheria ambayo iko tofauti na za kwao, ukazikubali, ukazifuata, anakupigania na kukutetea. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15 kuanzia 18 mpaka 25, 28, Yesu mwenyewe anasema, nalijua ya kuwa katika dunia hii walinichukia mimi, na wao lazima watakuchukia. Haleluya. Walimchukia Yesu. Yesu aliwatendea miujiza. Yesu alifufua wafu wao.
Yesu aliponya wagonjwa wao, lakini bado walimtafuta Yesu, wakataka kumkamata Yesu. Mwana wa Mungu akasema ya kwamba ninajua mawazo mnayowaza, najua fikra zenu ni ndogo, najua mnachokiwaza, mtabakia hivyo hivyo, lakini mimi injili inasonga mbele. Akapita katikati yao. Haleluya! Walimtukana Yesu mpaka wakampiga mijeledi, wakamchoma misumari, wakamweka msalabani. Ni kwa ajili yetu, lakini Yesu yeye lengo lake lilikuwa ni akuokoe wewe na mimi. Haleluya! Acha wakuchukie, lakini malengo Yesu aliyoweka ndani yako yakatimie. Acha makusudi Yesu aliyoweka ndani yako likatimie. Haleluya! Basi naomba tuangalie tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 23, japo limegusiwa juzi. 23 mstari wa 12 mpaka wa 16. Nasoma hii michache tu, utaendelea. Kitabu cha Matendo ya Mitume 23, nitaanza mstari wa 12 mpaka wa 16. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano. Narudia, kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa hapa hata wamuue Paulo. 13. Na hao waliapiana vivyo hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjombake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Haleluya! Vikao vya siri vinavyokaa ili kuharibu maisha yako. Paulo anapiga injili. Paulo alipiga injili kwa mateso. Anakataliwa Paulo, anapigwa. Mara nyingine tunasoma kwamba aliwekwa mpaka kwenye kapu akavushwa au kwenye ukuta ili ya kwamba wasimuue. Lakini Paulo aliendelea na injili. Wakawa wanalalamika, wanasema ni nani huyu hata aje atuharibie sheria zetu? Ni nani huyu hata aje atuambia kwamba tuache sheria zetu za kuabudu miungu, ya kufanya mambo tunayoyafanya? Wakamkasirikia Paulo, wakajipanga asubuhi na mapema kulipopambazuka. Unaambia Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwa watao hawatakula wala kunywa kwa hata wamuue Paulo. Angalia hichi kikao, wamekaa, hatutakula chakula, hatutakunywa maji, ni mpaka tumkamate Paulo. Wa watu wamefanya nini? Hajamtandika mtu viboko, hajamwambia mtu acha kanisa lako au dini yako, hajamwambia lolote. Yeye anapita mtaani akisema ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu ameniponya, nilikuwa ninaua watu, Yesu amenisamehe, leo hii mimi ni chombo chake. Hebu acheni uasherati, acheni uzinzi, acheni wizi, acheni uongo, acheni. Wamekasirika, wanataka waendelee kuiba tu, wanataka waendelee kufanya mitambiko, wanataka waendelee kwenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza habari kwa mabaali, wanataka madhabahu zao. Hawataki kweli ya Kristo, hawataki injili, mpaka wanakusanyika wanasema watu 40 kama mlioko mahali hapa, wanasema lazima tutamuua Paulo. Wamemchukia Paulo, wamekaa vikao vya siri.
Maana hata wanapokaa vikao vya siri, Mungu hanyamazi, anaviona. Wanapopanga kukumaliza, Yesu anawaona. Jicho lake linawaona. Sikio lake linasikia wanachokiongea kwa siri. Wamekaa sehemu za giza, wanapanga mabaya kwa ajili yako ambaye una sheria za Bwana, umempokea Yesu. Pale pale Yesu yupo, anawasikia. Haleluya. Kwa hiyo Paulo walipokuwa wanapanga, wanasema, wanaambia watu wengine, nendeni basi pamoja, nendeni kwa wazee kwenye mabaraza, mwambieni jemedari amlete. Yani wanatunga hila ya kwamba mwambieni amuhamishe mahali alipo aletwe. Wameshapanga kwamba na wakimleta hawatafika kwa jemedari, lazima tumuue njiani. Kumbe wanapokaa kupanga mabaya kwa ajili yako, Yesu anatoa hata ndege wa angani wanasikia. Haleluya. Wanasema hatafika pale Mlima Moria, tunamalizia pale Karanga. Wanapanga, wanaweka mitego yao. Wanapanga, wanaweka alama za ajali. Wanasema hutafika, lakini Yesu anatuma malaika, anamwambia nenda pale kafute hizo alama zao, mwanangu apite mahali palipo salama. Haleluya. Walipokuwa wakipanga hiyo njama, walipokuwa wanashauriana, yuko mjomba wake Paulo. Bwana amemleta mahali pale kama malaika, akasikia wanayoyapanga. Ndivyo Bwana anavyotuma malaika kwenye vikao vya hao wanataka kukuharibu maisha yako. Ndivyo Bwana anavyotuma malaika, wanakulinda na kukupigania. Haleluya. Akaenda akamwambia Paulo, wako wanaopanga njama, wanataka wakuwe hata kabla hujafikishwa. Wanataka waje wakuchukue, waseme wanakupeleka kwa jemedari, lakini hutafika, wanakulia njiani. Mungu akafanya njia kupitia mjomba wake Paulo. Akaenda akatoa hizo habari, na Paulo akaita kijana akamwambia, nenda kamwambie mkuu ya kwamba kuna hili na hili na hili. Haleluya. Bwana akampitisha Paulo panapo na njia, akaendelea kuipiga injili mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Yuko Mungu anayekutetea kwenye maisha yako. Yuko Mungu anayetuma malaika, anasikiliza hao wanaotaka kuharibu maisha yako. Haleluya. Kwani Haman wakati wa Mordekai si alikufa yeye? Aliyekuwa ameandalia mtu wa kumning'iniza Mordekai alienda kaning'inizwa yeye. Anayepanga njama kwa ajili yako kwa siri anaenda kuning'inizwa badala yako wewe mshindi. Paulo akatolewa, akaondoka, akahamishwa. Walioapa na kufunga wakabaki na aibu zao. Sema aibu zao. Haleluya. Yesu alikuwa pamoja naye. Na hata sasa hao waliopanga kuharibu maisha yako wewe, Yesu yuko pamoja na wewe. Atakupigania, atakusaidia, atapigana vita vyako. Haijalishi wamekaa wapi kwa siri, wanatunga ya kwamba leo hata kwenye soda basi tumuite kwenye mkutano au kwenye vikao vyetu, anapokaa anajifanya na kunywa soda, sisi tuweke dawa huko kwenye soda, lazima atakufa. Kwa nini anapinga masharti yetu? Kwa nini anapinga mila zetu? Wakati wanashauriana hivyo, Yesu anakuja anapasua ile chupa, soda inamwagika chini, unabaki ukiwa mzima ukimshangilia Yesu wako. Vikao vya siri kwako havitakuweza. Haijalishi ni miungu ya kwenu hawataweza. Haijalishi mizimu ya kwenu imeinuka, wanasema huyu anatusumbua, tutammaliza. Yesu anaanza kumaliza yeye. Yesu anafuta hivyo vikao. Yesu anabatilisha hivyo vikao vyao. Haleluya. Yesu yuko pamoja nasi. Naomba tukimbie tena kwenye kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli mlango ule wa 6.
Kitabu cha Danieli mlango wa 6, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Mstari wa 2. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Haleluya! Danieli mcha Mungu, mwana Mlima Moria ulioko hapa, ambaye umemwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna kimbilio lingine tena, umemkimbilia Yesu. Haleluya! Bwana anakuheshimisha. Bwana anaenda kukuheshimisha. Mtumaini Mungu peke yake. Haleluya. Anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120. Mkubwa ameandaa maliwali, viongozi 120. Katikati ya wale 120 anasema kwamba akaweka watatu ambao watasimamia wale 120, ambaye mmojawapo ni Danieli. Alikuwa mmoja wao kati ya maliwali hao. Haleluya. Ili watoe hesabu kwao. Wao hao watatu akiwepo Danieli, watoe hesabu kwa mfalme ya kwamba wale 120 wamepiga mahesabu, labda wameuza vitu vya shilingi 200,000. Wao wahakikishe, je, hiyo 200,000 ni kweli? Wameuza magunia mangapi? Wale watatu ndio waliochaguliwa. Haleluya. Sasa basi, walipochaguliwa hawa watatu ili watoe hesabu kwao mfalme, ili mfalme asipate hasara. Maana unaweza ukawekwa kwenye kitengo fulani ukaambiwa wewe ndio utamiliki mji wote wa Moshi. Labda tuseme umewekwa mkubwa wa kupeleka mahesabu kwa mkuu wa mkoa. Ukaambiwa kwamba angalia, wameuza, wamefanya kazi, wamepata shilingi ngapi, wameuza magunia mangapi, wameuza nguo milioni ngapi. Ukaambiwa kwamba wewe utakayesimamia, nataka kila siku ulete milioni 1. Sasa kuna wale ambao sio waaminifu, mmeambiwa milioni 1, watapiga milioni 2, milioni 3, alafu wataficha ile 2, wanapeleka 1 kwa mfalme. Mfalme hakutaka apate hasara hiyo, alitaka apate faida. Anasema kwamba wasimamia kwamba mfalme asipate hasara. Anaangalia mtu aliye mwaminifu. Akasema kati ya hao, mstari wa 3, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Alikuwa na kitu cha kimungu ndani yake. Kati ya wale 120 bado wakatolewa watatu. Wale watatu tena Danieli anaonekana kuna kitu ndani yake. Ana roho bora, anaye Roho Mtakatifu anamwambia Danieli, usichukue hata shilingi 100 ya huyu mtu. Danieli anakusanya 100,000, anaipeleka hiyo hiyo 100,000, haipungui. Danieli ana roho bora. Roho bora nini? Roho Mtakatifu, roho wa kimungu. Ana kitu cha kimungu ndani yake, ana hofu ya Mungu ndani yake, anamwogopa Mungu ndani yake. Danieli ana roho bora. Anaambiwa ya kwamba Akapandishwa cheo tena. Tuangalie kinachoendelea. Danieli akaambiwa ana roho bora ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Akaamua kumweka Tanzania yote, sio mkoa Kilimanjaro tu. Kumbe unapokuwa mwaminifu, unapokuwa na kitu cha kimungu ndani yako, katikati ya familia yako, wewe yani haijalishi ya kwamba wewe ni wa kike au ni wa kiume, haijalishi ni tajiri au ni maskini, aliye na Yesu ndani yake, kwa sababu Mungu hana upendeleo, anaangalia mwaminifu kwake katikati ya ile familia, katikati ya yule ukoo, anakuinua wewe, unaheshimiwa, unasikia anakuita mheshimiwa, mtumishi wa Mungu, Bwana wanakuita maneno maneno ambayo ni ya kukupa heshima. Haleluya. Yale majina lazima kuona ni wa tofauti. Umetoka hapa mjini unakwenda kijijini, wanasema mpisheni huyu ni tofauti na nyie jamani. Angalieni kijana mwenzenu, yeye ni wa tofauti, hebu kaeni mbali naye. Haleluya. Wameona nini? Kuna roho bora iliyoko ndani yako. Kuna roho ya kumheshimu Mungu, kuna roho ya kumpenda Bwana ndani yako. Kuna kitu ambacho ni cha uaminifu. Hujai kwenda mahali akasema omba wewe. Yaani mko wote nyumbani naambia hebu wewe bita amka uombe. Wameona nini? Kuna kitu cha kimungu ndani yake. Haleluya. Sio unaenda unakaa katikati ya watu unaogopa ogopa tu. Wanakwambia tunasikia umeokoka. Tunajua umeokoka. Hebu tufungulie kwa maombi. Inuka fasa, ni Bwana anakuheshimisha. Haleluya. Haleluya. Mstari ule wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakulikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Vikao vya siri vimeanza kukaa. Kwa nini yeye ni mtu wa kuja, ni mgeni, ni mtu wa uhamishoni, anakuja kutawala, anakuja kutawala kwenye familia yetu, anakuja kutawala kwenye mkoa wetu, anakuja kutawala kwenye wilaya yetu. Kwa nini sisi ambao ni wenyeji tukae chini, yeye ainuliwe juu? Sema roho bora iliyoko ndani yake. Haleluya. Kitu cha kimungu kilicho ndani yake ndicho kilichomfanya akainuka. Lakini ambao walimchukia Danieli, ambao wanakuchukia wewe, wakaitana vikao vya siri. Wakasema tutafute tu sababu ili aweze kutolewa kwenye hicho cheo cha uongozi. Wakatafuta sababu. Danieli ameiba? Hapana. Danieli ametukana? Hapana. Danieli amesema uongo? Hapana. Danieli amezulumu? Hapana. Amechukua kitu cha ziada? Hakuna. Wakapeleleza kama wanavyokupeleleza wewe. Maana la Mungu anasema kwamba watakujua kwa matendo yako. Wakatafuta matendo mabaya Danieli, hakuna. Wakakosa kila kitu. Wakafika mahali wakasema sasa kitakachomuondoa kwenye uongozi ni huyo Mungu wake anayemwabudu kila siku. Tunakwenda kwa mfalme. Wakapanga njama za siri, wakasema na tuende kwa mfalme tukamwambie mfalme, mtu huyu pamoja na kumweka mkuu wetu na kusema ni mwaminifu, wewe upati hasara, mbona hakutii wewe? Mbona hatii sheria zako wewe? Wakajipanga wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, unajua kwamba mtu huyu hasujudii miungu yako? Unajua bado yeye anapapara na Mungu wake, anamwabudu asubuhi, mchana na jioni. Umetunga sheria mfalme ya kwamba hakuna mtu kuabudu miungu mingine, mbona yeye anaabudu Mungu wake? Wakajua ili tutampata nalo. Wakapeleka kwa mfalme. Lakini kilichotokea, pamoja na njama zao, mfalme alikubali, akasema ya kwamba fanyeni mtakavyo. Wakamshtaki, wakampata, wakampeleka, wakamtupa kwenye tundu la simba.
Lakini pamoja na hayo, maana Daniel aliendelea kuabudu. Tena akafungua madirisha yote. Akasema nilikuwa nimefungua limoja, sasa nafungua mawili. Nimefungua mawili, nafungua matatu. Pande zote nne, huku wasikie kelele, huku wasikie, huku wasikie, kule wasikie. Akaongeza spidi ya maombi. Akapiga maombi kama hajawahi kupiga tena. Akamwambia Mungu wa Israeli, upo. Wewe ni Mungu peke yako. Hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu. Akapaza sauti pande zote nne wakasikia. Haleluya. Mfalme akaambiwa amezidisha. Akamwambia basi nendeni mkamtume kwenye kama mlivyosema. Maana vikao vya siri vimekaa vikasema ili asionekane hata nyama yake, asionekane hata mfupa wake. Kuna simba wakali. Tena tutawapa siku 7 hawajala kitu. Tutamdumbukiza pale, haitasalia kitu. Lakini tunaambiwa ya kwamba Danieli alivyoshushwa kwenye makano ya simba, simba hawakuweza kufungua hata midomo yao, hawakuweza kuinua hata makucha yao, hawakufanya lolote. Vikao vya siri wakabaki wanadua. Waliotaka kumwangamiza au kumtoa kwenye cheo wakabaki wanadua. Mfalme kwa sababu alijua kwamba Daniel anamwabudu Mungu aliye hai, unaambiwa alifadhaika usiku kucha, hakupata usingizi. Anaamka asubuhi na mapema na majoho yake na mataji yake. Mfalme amejikita vizuri, anakwenda hajalala usiku. Mfalme anaenda kwa mtu anayemjua Mungu, kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu mwaminifu kwa Mungu, kwa mtu anayemcha Mungu. Mfalme hakulala, anakwenda anamwambia, Danieli mtumishi wa Mungu, umepona. Akamwambia, kama Mungu aishivyo sina kosa. Haleluya. Hana kosa lolote. Wale waliomtupa, wale wenye vikao vya siri vya kukuharibia au kukuangamiza, wao ndio walienda wakamezwa, kwa sababu simba walikuwa na njaa, wakamezwa na watoto wake na watoto wao na wake zao. Haleluya. Kumbe basi tukajifunza mahali hapa, kuna somo litakuja kujifunza jinsi mtu anaweza akafanya mtu mmoja akakosa wote mkaangamia. Haleluya. Kwa hiyo Danieli akatoka akiwa mzima kwa sababu ya vikao vya siri vilivyokaa. Hawakujua kitu kilichoko ndani ya Danieli. Kumbe wanaotunga sheria za kukumaliza hawajui kitu cha thamani ulicho nacho ndani ya moyo wako. Hawajui Yesu wa thamani uliombeba. Hawajui. Wataangamia wao. Kikao cha kutafuta kumharibia Danieli cheo chake na kuangamiza maisha yake hawakufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi wanaokaa, hiyo miungu, hiyo mizimu, hao maadui na watesi wanaojipanga kwa ajili ya kuharibu maisha yao, Yesu yuko pamoja na wewe. Narudia kusema kwamba mtumaini Yesu peke yake. Haijalishi wachawi na waganga wamekaa, wamepelekewa picha yako, wamepelekewa nywele zako, wamepelekewa ni mikono yako, ya kwamba itazaa mapoza, hatafanya biashara afanikiwe. Matumbo haya yametabiriwa ya kwamba hatapakata mtoto, kwa sababu unaye Yesu. Wanaenda kubaki na aibu zao, wanaenda kudumbukizwa kwenye tundu la simba. Ili mradi tu ujishike na Yesu, ili mradi usimwache Yesu. Danieli pamoja na kufungwa na anaona simba wale pale, aliendelea kusema Yesu ni Bwana. Aliendelea kusema simwachi huyu Yesu. Aliendelea kusema hata miungu ya baba zangu iinuke, mimi simwachi Yesu Kristo. Kwa Kwa nini unatishiwa na miungu ya kwenu unaogopa? Kwa nini maneno ya wanadamu wanaokaa kwa siri kukuangamiza unatetemeka? Hebu tulia kwa Yesu kama kina Danieli. Tulia kwa Yesu kama kina Paulo. Paulo pamoja na kutoka pale aliendelea kusema Yesu ni Bwana. Wanamwambia Paulo wewe ni mchawi. Akasema mimi ni mchawi wa Yesu Kristo. Nimemuonja Yesu. Mwambie adui na mtesi wako nimemuonja Yesu. Hata hili atanivusha tena. Ameua biashara yangu kabisa. Mimi namwangalia Yesu, najua itainuka tena. Watachukia, watakuchukia. Ndio maana wanakuita mchawi. Wamekutafuta wajakupata. Maana ulicho nacho ni kitu cha thamani sana. Haleluya. Aliye na Yesu halogeki. Aliye na Yesu biashara yake haitakufa tena. Aliyempokea Yesu hatateseka tena. Maadui na watesi watabaki wanashangaa, watabaki na aibu zao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akampigania Danieli. Wanasema hawakupata sababu yoyote. Embu ujichunguze maisha yako, utafakari maisha yako. Adui asipate nafasi, asipate kitu cha kukushtaki. Walitafuta cha kumshtaki Danieli hawakupata. Eti wanaenda kushtaki, mbona ameokoka? Mbona amempokea Yesu? Yesu anasema huyo ni wangu. Fanyeni lolote, mimi niko pamoja na yeye. Acha wakutukane, acha wakukatae, acha wakuseme mabaya, acha wakwambie siendi na wewe tena uko nako kwenda. Waambie nimemuonja Yesu wangu, naendelea kusema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anavusha tena. Haleluya. Haleluya. Wao wenyewe Yesu alikuwa kwenye sinagogi anafundisha, kama nilivyoanza pale mwanzo. Yesu anafundisha, anafungua viwete wanatembea, vipofu wanaona, na wako wamekaa kama ulivyokaa hapo, wanaona matendo makuu ya Yesu anafanya, lakini wanakonyezana, wanasema huyu lazima tumuue, huyu lazima, hatumtaki, hatumtaki huyu Yesu anatuharibia. Mtoto wa juzi tena anasema mtoto wa seremala, mtoto wa Mariamu, huyu anakuja kutuambia nini? Yesu anawajua, anawasikia, anajua mawazo ya mioyo yao. Yesu akasema nyie hamnijui. Mmepanga nikitoka hapa mnikamate. Mimi siogopi chochote. Anajua wanachokiwaza, anajua wanachokisema, anajua wanavyokonyezana. Mawazee makubwa yamening'iniza mandevu, wanamvi, wanasema hichi kitoto hakiwezi kutuharibia sisi. Hawajui kitu Yesu alichonacho ndani ya moyo wake. Yesu akawaacha wanakonyezana. Tena akawaambia, napita katikati yenu, aliye na nguvu na anishike. Yesu alijua hawezi kufanya lolote mpaka malengo yake aliyomleta duniani yatimie. Kwa hiyo pamoja na majoho yao na mandevu yao, Yesu aliwaambia pisheni nipite. Yesu akapita katikati yao, akaendelea na injili yake. Haleluya! Walimchukia Yesu na wewe watakuchukia. Watakaa vikao vya siri, lakini Yesu yuko pamoja na wewe. Watakuchimbia shimo, watadumbukia wenyewe. Wataandaa tanuru la moto, Yesu atakuwa na wewe kwenye tanuru la moto. Haleluya. Sema sintaogopa na wala sintakimbia, kwa sababu Yesu yuko pamoja na mimi. Mwamini Yesu atapigana vita vyako. Haijalishi usiku wa leo wamekutana kwenye makaburi, kwenye milima, kwenye bahari, mahali popote pale, wakasema wiki hii tutahakikisha hata uza kama tamwacha huyo Yesu. Tutahakikisha watacheka kwenye nyumba yao mpaka wamwache huyo Yesu. Wamekaa hivyo vikao kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Anavibatilisha vikao. Wiki hii utauza, wiki utacheka, utakuwa na amani, watoto watakwenda shule, watarode, watoto wataleta pesa, utabarikiwa isivyo kawaida, maana una kitu bora ndani yako. Mshangilie Yesu Kristo. Usiogope huo ugonjwa amekwambia kwamba hutapona.
Kwa Yesu lazima upone. Akasema ugonjwa usio wa mauti ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Umeambiwa eti ukimwi hauponi, kwa Yesu unapona. Umeambiwa kifua kikuu ni mwisho, kwa Yesu hakuna mwisho, unaenda kupona. Wameunda njama leo, ukitoka hapa pita katikati yao. Waambie ninaye Yesu, ninaye Bwana wa mabwana, ninaye jemedari wa vita, ninaye mshindi anayepigana kwa ajili yangu, ninaye daktari wa madaktari, ninaye Bwana pesa ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Pita kwa ujasiri katikati ya maadui na watesi wako. Pita ukiringa ukimshangilia Yesu Kristo, mimina maungo yako. Pita katikati ya maadui kwa jina la Yesu. Usiwaogope. Wamekaa wamejiunda pale, maana walipanga hizo njama jana. Usiku hawalali kwa ajili yako, mwenye kitu, mwenye roho bora ndani yako. Kuna watu hawalali kwa ajili yako. Wanawaza huyu baba anatoka kule Himo mpaka maili 6. Tumfanyeje? Ameacha kanisa letu, ameacha dini ya baba yake na mama yake, anakwenda wapi? Wanaenda wanaulizana mizimu. Kwa nini huyu mjukuu anaharibu sheria zetu? Kwa nini anapanda magari mawili anaenda kutafuta nini? Wanajipanga. Unapotoka mahali hapa unakuta wazee wamekaa wamechora 4, wanakusubiri urudi. Tena umerudi kwenye kufungua madirisha 4 ukisema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Utakapofika pale Himo nikwambie, watakuona unakuja pale, wanaanza kunyanyuka wenyewe kwa wenyewe, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanatukanana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu unaye kitu bora ndani yako. Aliyemtetea Danieli atakutetea wewe. Aliyemtetea Paulo atakutetea wewe. Aliyemtetea Mordekai atakutetea wewe. Atakutetea hata kuacha wala hata kupungukia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Walioshauriana kwa ajili yako yamebatilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Maneno maovu aliyokutamkia hayatasimama wala hayatakuwa sawa na Isaya 7:7 kwa jina la Yesu. Hakuna kuogopa. Hakuna kuogopa. Vikao vya siri tunavisambaratisha kwa moto na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu aingie ndani yako kwa wingi. Roho Mtakatifu aongezeke kwako. Akamate fahamu zako na akili zako. Akufundishe na kukuonyesha njia utakayoiendea. Na njia sahihi ni ile ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akufundishe njia sahihi. Utafanikiwa na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tusimame tumshukuru Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme mwema, Mungu wa ajabu, Mungu mtenda miujiza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka yote, unayetenda, ulikuwepo na upo na utakuwepo. Haujawahi kubadilika, siku zote hujabadilika, na hata leo hujabadilika. Ulikuwa kwa Danieli, ulikuwa na kina Paulo, ulikuwa na kina Mordekai, hujabadilika. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Naomba mchana wa leo usituache, usitupungukie Yesu. Wako wanaokaa vikao vya siri ili kuharibu maisha yetu, ili kuharibu huduma zetu, ili kuharibu watoto wetu, ili kuharibu ndoa zetu. Mungu, katikati ya hao wanaokaa vikao vya siri, wewe upo. Ndio maana Daudi alisema hata ningeweka kitanda changu kuzimuni, wewe bado upo. Wawapo katika giza kupanga mabaya, wewe upo. Naomba Baba, Usimwache hata mmoja ambaye amehamua vita alivyo navyo nyumbani mwake, kwenye familia yake, ya kwamba hakuna kuokoka. Naomba Yesu usimwache. Aendelee kufungua madirisha pande zote nne kama Danieli. Aendelee kusema ya kwamba wewe ni Bwana. Aendelee kusema kwamba wewe ni Mwokozi. Aendelee kusema kwamba hata kuacha siku zote za maisha yake. Watie nguvu, wasaidie. Roho Mtakatifu uliyeweka roho bora kwa Danieli, Roho Mtakatifu ongezeka kwa watu hawa, ongezeka ndani yao, fahamu zao, akili zao zipungue, wewe uongezeke katika jina la Yesu. Samehe wale ambao Bwana wamekuwa na nia mbili, wanakuja kwako baadaye wanakata tamaa, wanakatishwa tamaa na maneno, wanakuacha wewe, wanajaribu jaribu. Ulisema heri mtu ambaye ni moto na awe moto, uvuguvugu utakwenda kumtapika. Asiwepo wa uvuguvugu mahali hapa kwako Yesu. Naomba wasaidie wasimame, wawe ni moto tu kama walivyokupokea wewe Yesu, wakatangaza kila mahali, nimeokoka, nimempokea Yesu. Na hata katika mateso walio nayo, shida walizo nazo, Yesu aendelee kukukiri wewe. Wakina Paulo waliendelea kukukiri wewe, hata kina Daniel waliendelea kukukiri wewe na kuwa waaminifu kwako. Ndivyo tunavyotamani mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kila mmoja. Samehe wote waliokata tamaa, samehe waliochoka na kuhuzunika, samehe Yesu, uwatie nguvu, waendelee kunang'ania wewe katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako ninarudisha sifa na utukufu na heshima kwako, maana ni wewe uliyesema na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja mshangilie Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Mwambie Mungu akuinue viwango na viwango. Basi jiambie na wewe, Mungu aniinue mimi viwango na viwango tena. Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele tena. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni watu wa Mungu katika madhabahu ya Mlima Moria. Jihisi huko nyumbani mabwana, kuna furaha, kuna amani, kuna kicheko na kuna uponyaji zaidi na zaidi. Amina. Basi niwakaribishe wale ambao Mungu amewatendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana, tuje tumshuhudie Mungu matendo makuu anayoyatenda mahali hapa. Karibu sana watu wa Mungu. Karibu tena na mwingine. Ongeza makofi na vigelegele tena. Haleluya. Karibu mama. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Adelaida Joseph Kiria, natokea Kilimahewa.
Karibu. Karibu sana.
Kweli nimepata hamasa kutokana na neno la mtumishi wa Mungu alilosema.
Amen.
Ndilo limeniinua kwenye kiti, nikaona siwezi kunyamaza na huu ushuhuda.
Amen.
Ingawaje sikupanga kushuhudia leo. Ni kweli watu au maadui wanakaa kwa ajili ya kuangusha maendeleo yako, kwa ajili ya kuangusha uhai wako.
Amina, karibu.
Mimi pekee namshukuru Mungu kwa sababu kama si Mungu anayetetea wanyonge, mimi nisingelikuwa hapa.
Amina. Amina.
Tena nisingelikuwa na afya hii nilionayo.
Ongeza makofi na vigelegele. Amina, amina, amina.
Kwa maana sikustahili kuishi, lakini Mungu alimenistahilisha.
Amina mama.
Ndio maana nasema mama mtumishi abarikiwe na Bwana, kwa sababu neno hili limeniponya mimi.
Amina mama mtumishi, Mungu akubariki.
Nafikiri limekuponya na wewe mtu ambaye umeshapata matatizo, umeshapita pagumu.
Amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtumainie Mungu.
Amina. Amina.
Mungu anaweza.
Amina.
Anasikiliza hata vikao vya siri vinavyofanyika kwa ajili yako, na anakuokoa pasipo wewe kujua.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo endelea kumtumainia Mungu.
Amina. Mama mtumishi, pokea hii, ubarikiwe sana na Mungu. Watu wameinuliwa kupitia neno.
Barikiwe.
Asante sana mama. Kuna kipindi ulishuhudia ukasema kwamba ulikaa kwenye oksijeni siku 7. Kwa kawaida binadamu wa kawaida kwenye oksijeni unakaa siku 6. Tena zile siku 6 zinakuwa ni madaktari yani pale inakuwa ni bembeleza toto. Amina. Lakini ikizidi pale wanachomoa mashine kwamba kwa heri. Lakini mama huyu wa madhabahu ya Mlima Moria alikaa kwenye oksijeni siku 7. Yani alikuwa ameshaondoka. Madaktari wakamwongeza tena siku nyingine moja ambayo waangalia hali yake. Lakini kupitia Mungu anayetumika madhabahu hii tunamuona. Mama, hebu tuambie kwa ufupi ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui napata uchungu, napata furaha, maana namshangilia Mungu na kumshangaa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya hilo. Amina.
Mnaweza kusema labda ninautengeneza, lakini nachowaambia ni kitu cha kweli ili mzidi kuitegemea ya Mlima Moria.
Amina mama.
Ni kweli nimekaa kwenye oxygen 7, ilikuwa ni siku ya kuondoa ili yani Mungu achague kwa kuelekea.
Amina.
Lakini ninafikiri na vikao vilikaa vya watesi na maadui akisema lazima afe hata chomoa.
Amina.
Lazima afe, na kwa nini arudi? Lazima afe.
Amen.
Lakini Mungu wa madhabahu hii alikata rufaa. Siku ya 7 nikaamka.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Tena nikaamka kwa maajabu sasa kwa kishindo.
Amina.
Nilikuwa nimelala, siwezi kujigusa, siwezi kujifunika, sijui, sioni.
Amina.
Lakini ghafla nikaamka nikashuka chini.
Amen. Haleluya.
Manesi na madaktari wakakimbia kwenda kusogeza mtungi mwingine wa oksijeni.
Amina.
Wakaita madaktari kuja kusema yule mtu amedondoka chini, lakini sikudondoka, nikatafuta mtu wa kunisapoti.
Amina.
Huyu Mungu ni wa maajabu jamani.
Amen.
Mungu huyu anaweza kila jambo.
Amina, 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 mshangilie.
Na hivi leo nimesimama madhabahuni pale namshuhudia Kristo.
Amina.
Ndio maana nimesikia lile neno la mtumishi wa Mungu aliyefundisha, nikashindwa kukaa kwenye kiti.
Amina.
Mtukuzeni Mungu, mshikeni Mungu.
Amina mama.
Hata kama una tatizo gani, hata kama unapita wapi, kama amenitoa kwenye mauti, lipi ambalo lishindwa?
Amina mama. Hakuna kabisa.
Lipi lililo zito kuliko mauti? Lipi za mauti?
Hamna kabisa kwa Mungu. Kuna kabisa.
Watoto wangu walikuwa wamekushafanya mpango wa mazishi nyumbani, ndugu jamaa wamekaa kwa ajili ya kuandaa msiba, lakini nilirudi nikiwa salama na sasa niko mzima.
Amen. Ongeza makofi tena na vigelegele. Haleluya.
Nambariki Kristo siku zangu zote za maisha yangu.
Amina, asante sana mama.
Ninawashukuru.
Asante sana mama. Kuna ambaye amekuja kwa mara ya kwanza, mara ya pili anakutazama, kiwango chake cha imani kiko chini. Unamwambiaje kutokana na matendo makuu Mungu aliyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria? Unamwambiaje siku ya leo?
Yule aliyekuja kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili, au aliyekuja kwa mara nyingi lakini leo ana tatizo lingine gumu zaidi, yani aamini, apandishe kiwango chake.
Amen.
Yesu anaweza yote.
Amen. Haleluya.
Na Yesu anaweza yote kwa sababu mimi ni ushuhuda.
Kabisa.
Mimi nimemuonja.
Kabisa.
Mimi nimemuona. Ni mtamu kuliko sege la asali.
Kabisa mama. Kabisa. Haleluya.
Asante.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Ulinzi wa damu ya Yesu uzidi kukuimarisha. Amina. Karibu mama yangu, tuambie umetokea wapi, majina yako, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Paulina Joseph Matingo.
Karibu sana mama.
Kwa siku ya leo naona neno linazidi
Karibu sana.
moyo.
Moyo. Amina.
Jumapili neno lilinipa nguvu kwa sababu kulikuwa na kikao kweli kwenye ukoo wa Matingo, lakini nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa.
Amen.
Kwa mara moja alienda kusambaratisha na vikao Kile walichokuwa wanapanga wakifanye hakikufanyika, alibatilisha.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Madhihirisho, mume wangu niko naye hapa, naomba asimame awapungie.
Amina. Amina, amina, amina. Amina, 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 amina mama.
Hakika Mungu
Baba, naomba usogee mbele kidogo.
wa madhabahu ya Mlima Moria ana nguvu isivyo kawaida.
Naomba usogee. Naomba usogee mbele. Amina.
Ni mimi na wewe tu tupandishe kiwango chetu cha imani.
Simama pale.
Anaweza.
Amina.
Anaweza. Amenichomolea mume wangu, tuko naye mahali hapa.
Amen. Hallelujah. Amina, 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 amina.
Na watangazia kabisa, na kuzimu pia isikie. Hawata. Amen.
Haleluya. Asante mama. Wangapi waliokuwa Jumapili iliyopita? Alishuhudia akasema viko vikao vinavyokaa kwa ajili yake, lakini anaamini kwenye kile kikao hata kuwepo yeye, ila watamuona Yesu. Lakini jina la Yesu lilivyo na utisho, Mungu huwezi kumweka kwenye vikao visivyokuwa na mpangilio. Amina. Kwa hiyo Mungu alienda kupindua vile vikao, havikufanyika tena. Leo mama yuko mahali hapa anamshuhudia Mungu. Amina.
Amen.
Basi kupitia shuhuda ya mama, yamkini hata wewe kuna vikao wamekaa kwa ajili ya kukuzungumza wa kurudishe nyuma. Amini kupitia siku ya leo na kupitia somo hili, hawatakuona wewe, watamuona Mungu na hivyo vikao havitafanyika. Amina. Haleluya. Basi amini kuhusu hilo. Mama, Mungu awabariki sana wewe na baba watoto wako. Shikaneni mkono mkakae kwa amani. Mungu awatie nguvu. Haleluya. Amen. Inapendeza ipendezi? Basi tamani na wewe Jumapili uje na wako wako mje mshuhudie hapa mbele. Amina. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa majina naitwa Asinati Elia Mzava, natokea Kiboloni.
Amen. Karibu sana.
Nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa.
Karibu.
Ilikuwa ni wiki iliyoisha, kuanzia Jumatatu.
Amina.
Nilikuwa na hofu sana ya kufika barabarani.
Amen.
Mpaka nikishuka nikifika lami namuomba Mungu, Mungu naomba tu nisaidie. Nina hofu kubwa. Yaani nikiona hata gari linakuja kule, pikipiki, bajaji, natamani kukimbia.
Amen.
Lakini cha kushangaza, Jumatano nilifika hapa, mtumishi akaliona hilo tatizo. Na leo kweli na neno mama alilotoa limeendelea kunipa nguvu na kibali tena nisikate tamaa.
Amen. Hallelujah. Amina, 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 amina.
Niendelee kumuita Mungu.
Amina.
Kweli Jumatano nilikuja hapa, mtumishi akaliona, akaniombea. Kuanzia Jumatano nilivyotoka, nimetoka mahali hapa na ushindi, nimetembea barabarani, ile hofu imeisha.
Woo! Amina, amina.
Ninamshukuru Mungu sana. Nina sadaka yangu ya shukurani, naomba munisindikize.
Amina. Asante sana dada. Umetuambia ulikuwa una hofu. Na hofu ni roho. Amina. Basi kutokana na hofu yako mtumishi akaonyeshwa na Mungu kwamba kuna kitu ndani yako. Amina. Basi kuna ambaye amekuja kwa mara ya kwanza na yeye ana hofu ya kuja kwenye madhabahu ya Mlima Moria, na wewe ulivyomuonja Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unamwambia nini siku ya leo?
Jamani, mtu wa Mungu aliyefika mahali hapa asikate tamaa.
Amina.
Aendelee kuchuchumilia, atamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Hata sisi tumechuchumilia, tumemuona Mungu kwa watoto wetu, kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu, nimemuona Mungu sana.
Amen. Amen.
Mtu aliyefika mahali hapa asikate tamaa.
Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Mama mtumishi, pokea tena. Watu wanazidi kubarikiwa na kuinuliwa. Amina. Mungu akutie nguvu mama mtumishi. Karibu mama. Karibu mama, tuambie. Karibu, karibu.
Endelea kufanya marekebisho kwenye familia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema sauti yake ina matatizo. Haleluya. Anasema anamshukuru Mungu. Mungu anazidi kufanya mabadiliko kwenye familia yake. Amina. Basi pasipokuwa mchoyo kwa shukrani hizi kwa ajili ya Mungu, ninamwomba mtoto wake aliyekaa pale asimame aje mbele.
Na baba yake.
Na baba yake pia yupo.
Baba, leo tuko wawili wawili. Amina. Basi ninamwomba baba wa mama huyu aweze kusogea mbele. Haleluya. Mama, naomba uende ukamshike mkono uweze kumleta taratibu mbele. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Basi mtoto mtu, sema neno moja tu kwa ajili ya Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo alivyokutendea kupitia madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, maana wazazi wangu walikuwa washanichoka kwa ajili ni mjauri. Ila nashukuru wananisikiliza, wananiombea baraka.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Wazazi wake walikuwa wameshamchoka, lakini madhabahu hii hakuna kuchokwa. Utang'ang'ana mpaka kieleweke. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, uzidi kuombea wazazi wako, watiwe nguvu kwa ajili ya kukuombea zaidi na zaidi. Amina. Baba, tunaomba useme neno moja tu. Tunaomba useme hivyo hivyo. Tuwe sema Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii. Watu wabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtanisamehe kidogo na matatizo ya masikio, kwa hiyo nitaongea kimoja, kama mtanielewa nitamshukuru Mungu.
Amina.
Na muda mfupi baada ya kuja hapa, lakini natumaini Mungu yupo nasi kwa sababu naona mabadiliko.
Amen.
Asante.
Amina sana. Mungu awabariki sana jamani, mama wa mama na baba, naomba umshike baba mkono, mpeleke sehemu akakae. Amina. Leo ni wawili wawili. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nasikia wivu. Sijui wewe. Hata wewe si unasikia wivu? Basi tamani Jumapili uje na wakoko hapa tushuhudie matendo makuu Mungu anayotenda kwenye familia zetu. Amina. Haleluya. Basi.